Kileo ambao wanafanya kazi kama zangu mimi.
Wakilewa.
Na kuhusiana na kipindi chako, mimi kama shabiki na kama mdau naweza kusema kwamba wale jamaa unaohoji, dai bwana, wana story ndefu wale, huwezi kuwafupisha wale au pale inapokuwa ndefu wewe ndio unapiga hela, ndio unaingiza hela yani.
Ya, mimi sasa kwambie.
Unakuta mtu unamwangalia namba 1 mpaka namba 500.
Unajua
Kuna jamaa story yake unaiangalia namba 1, lakini inabidi uje kuangalia huku chini kwenye episode zingine unakuta kuna 600, unaona bwana mimi nafika 600, inabidi umruke, alafu sasa unakuta huwezi kumruka.
Itafika kweli? Sorry tamu.
Story tamu kama kuna huyu bwana Olas nani huyu kaenda kumkaba Muhindi kule nini Raskazoni, sio masiara.
Skajole. Skazoni. Story zangu kusema kweli ni
Kuna mshikaji wako mwingine huyu nani huyu Baharia nani huyu Baharia na pengo hivi na mtu Ben Siga, Steven Siga, story yake kali sana, lakini unaangalia mpaka unalala.
ana pengo nani Siga. Steven Siga.
Nikasema nikikutana na wewe nitakwambia hakuna jinsi ya kuweza kufanya
Nikaweka masaa 3.
labda masaa 3 au episode 20. Yaani kuna kuwa changamoto pale inakuwa ni nini labda?
Na labda ni kwa swali zuri umeniuliza na mimi napata kuwajibu wadau.
Kwa sababu
Unajua wewe unaona umekuja hapa umeona umekisha, lakini umeona kwamba tunarekodi na simu.
kuwakilisha wadau wengine.
Simu uwezo wake inachukua ukubwa mkubwa sana. Naweza nikafanya rekodi kama tumefanya rekodi sasa hivi, inaweza kawa GB 30 au GB 40. Kwa zile GB 40 kusema uziingize zote kwenye nini, inaweza kukaa muda mrefu kuingia kwenye YouTube. Ushaona? Lakini ningekuwa naweza kuchukua nikawa na kamera, ina maana kamera unao uwezo wa kurekodi muda mrefu, lakini ikawa labda ina MB kadhaa, ina GB 1, GB 2. Ushaona? Tofauti na simu inakuwa ni 4K.
Kwa hiyo ni vifaa.
Ni vifaa ndio vinavyosumbua ni
Kwa hiyo wadau wanaona hapa, najua itakuwa vizuri support.
Kwa hiyo ukiweza kurekodi muda mrefu alafu ukasema uitume pale pale inakuwa haiendi.
Ndio.
Kwa lazima kidogo uvikate vipande, ukikata dakika 15 unapata GB 4.
Kwa hiyo unakuwa usharekodi, lakini jinsi ya kuzipeleka ndio inabidi utumie akili sasa.
Nisha rekodi kuzipeleka ya kuzikata.
Hapo nimekuelewa.
Ushanifahamu? Kwa lazima uzikate ndio ziweze zifanye ziweze kuingia.
Ina maana ile nini moja inaweza kuwa na dakika 15 labda.
Ile episode moja dakika 15.
Episode.
Lakini huwa nikirekodi kama hivi naweza nikarekodi masaa 3 kwa wakati mmoja.
Na mtu anakuwa kamaliza story labda au labda akafika mbali
Hajamaliza. Anaweza kuta labda siku 3 au anaweza kata hata kama Ras Kajole story yake imechukua karibia miezi 6 kuihadisia.
ya siku 4.
Na Ras Kajole kwani hakuna na hakuna mtu mbishi Ras Kajole kwamba ukifanya ukirekodi naye kwamba anataka story, hataki kuishia karibu.
Miezi 6. Sio mchezo.
Anataka story iwe ndefu, atakwambia mimi sitaki story iwe fupi kwa sababu maisha yangu watoto wangu watakuja kusoma kupitia YouTube yako, maisha niliyopitia. Kwa hiyo nikifupisha story inakuwa haipati ile ladha ya story inakuwaje. Kwa hiyo mimi usilazimisha kumaliza story. Mimi sometimes nilikuwa nikikasirika story na baba mimi nishachoka kwa sababu mimi inanitoa hela kila siku kulipa 15,000. Kwa hiyo unakuta mtu unachoka kija kirekodi hivi umpe 15,000, 15,000, 15,000. Kwa hiyo inanichosha mimi mwenyewe.
Naye anakaa wapi?
Na yeye sasa hivi anakaa hapa mbele hapo, tulimpangia wadau, waliweza kumchangia wadau mbalimbali.
Ili aje amalizie tu hiyo story.
No. Watu walimchangia kwa maisha ambayo anayopitia. Kama ulishangaa kule alikuwa akiishi.
Yupo na naweza nikaonana naye.
Yupo sasa hivi atakuwa labda hajarudi sasa hivi, maana huyo anakuwa anakwenda kunywa dawa Mwananyamala kule.
Kwa kwenye mishemishe. Na methadone.
Kwa mara nyingi huwa anarudi usiku au mchana kwa sababu sasa hivi si rekodi. Lakini kipindi kile anarekodi lazima mchana awepo hapa ale na nini vitu kama hivyo.
Ndio. Sasa hivi kamaliza eh?
Kwa hiyo unakuta wadau wengi anakuambia bwana unapata hela, lakini sometimes wewe nilikwambia siku moja YouTube yangu bado haijafika ile viwango vya kulipwa hela.
Ndio.
Ushaona, unaweza kuta labda mtu unalipwa labda kwa mwezi unaweza kupata labda $5, $10. Sasa $5, $10 kwa mwezi ina maana gani? Haina maana yote.
15,000 bado ni
Umeona eh? Kwa hiyo nakuta bado, ndio maana tunaomba sana watu wa subscribe, watu wapate kushare, wachoose video zetu, waangalie vitu kama hivyo.
basi mimi nawatakia kila la heri.
Na nilivyokuona wewe nikasema tukipata nini hapa tutapiga hiyo issue ili mradi watu nao wajitokeze.
Sawa, sawa, na mimi nashukuru kwa sababu mimi pia mdau kuja kusupport na anytime, na kama kuna maswali mimi niko tayari kwa sababu nina mengi ambayo nimepitia pia. Lakini sasa unajua mimi siwezi kusema kama wale Wanakuwa ni apart kidogo, lakini mimi kama kuna maswali unaweza nikakujibu, au labda nilifanya nini, ilikuwaje, mimi sina taabu, lakini kwa kushoot kama Ras Kajole mimi nafikiri nitashindwa, lakini
Naweza ukajibu, Season ndefu sana ile. Sema na kitu kingine labda cha ziada labda cha kuongezea katika wasanii ambao uliweza kuwashika mkono sasa hivi ni wakubwa. Anaweza kaa ni msanii gani ambaye uliweza kumshika mkono?
Wengi wetu
Kama wawili au watatu hivi.
Okay, wa kwanza Diamond.
Diamond.
Diamond mimi amekuja kwangu. Nakumbuka mara ya kwanza amekuja mwaka 2007.
2007.
Ndo kanifuata kwa sababu Diamond in reality tumetokea wote Kariakoo. Jangwani, naye kwa Jangwani. Kwa hiyo Diamond alikuja na jamaa mmoja anaitwa Ali Chizo.
Ali Chizo.
Walikuja walikuwa wanataka collab na mimi kipindi hicho ndo natoka.
Uko na waka moto.
Waka moto.
Mr Blue kweli.
Mr Blue kweli. Wakaja wakaniambia bwana brother, tunataka tuimbe na wewe. Sawa, walikuja nakumbuka na shilingi 70,000.
70,000.
70,000 ya Kitanzania. Wakaja wakaniambia brother, tukulipi lakini tunataka tuweke mafuta. Mimi nilikuwa na kigari changu fulani Starlet. Wakaniwekea mafuta pale, tukaenda studio pale pale Kariakoo tukarekodi. Tulivyorekodi ile ngoma haikutoka.
Haikutoka
Haikutoka kwa sababu ule meneja yake mtoto Kariakoo anaitwa Ali Chizo naye alikuwa sijui ikawaje, Diamond nikapotezana naye. Baadaye Diamond nikaja kuonana naye tena na mshikaji wangu mmoja anaitwa Papa Misifa. Nafikiri watu wanaofuatilia story ya Diamond wanajua huyu ndo meneja yake yani wa pili sasa baada ya Ali Chizo aliyomtoa kurekodi albamu yake ya Mbagala.
Meneja
Jamaa anaitwa Papa Misifa. Huyu jamaa mimi nishai kwenda naye Burundi kuimba show. Tulipofika Burundi, ni mtu tu alinipeleka tu Burundi. Alinipa milioni 1. Tulipofika kule Burundi tukakamatwa. Sababu tulikuwa tuna vile temporary zile ambazo zimeisha karatasi.
karatasi
Kwa hiyo tukawekwa ndani wote, tulikuwa kama watu 8 hivi. Baada ya kuweka ndani tukatoka, tukaanza sasa kuwa kama karibu karibu na yeye, unajua ile stories za ndani nini. Tukapiga show, tulipopiga show kumbe yeye mwenyewe nakumbuka sio alikuwa ni mtu wa kati au sio ilikuwaje. Mambo yakaenda vibaya, kwa hiyo akawa hawezi kurudi Tanzania, hana nauli yeye na watu wake wale 8. Mimi peke yangu ndo nina milioni 1. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo ikabidi mimi ile roho tu nikasema bwana no sweat bwana, kwa sababu tuko wote itabidi turudi wote. Hii milioni 1 hii mimi nitaitumia kama nauli, wote turudi.
Watanzania wote turudi nyumbani.
Wote wa Tanzania turudini nyumbani. Kwa hiyo ile milioni 1 yangu mimi ndo nikaitumia, tukarudi nyumbani, tukapitia Kigoma, Kigoma pale Kigoma, tukaja hadi Kahama, Kahama, Kahama mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo tulirudi, yule jamaa akanipenda sana, akaniambia da, yani una roho moja nzuri, kwa sababu haiwezekani wewe hela yako ulipo show uje kuitumia kwa nauli kwa watu wengine.
Amazing,
Mimi naahidi nitakufuata siku nitarudi kwako. Kweli kuna siku mimi niko nyumbani sina hata 100, jamaa karudi na dola. Kapiga mshindo wake karudi kama na dola kadhaa, akanipa dola 700.
Dola 700.
Dola 700, niko na mamangu marehemu, Mungu amrehemu, 100, 200, akaniambia bwana, mbele ya mama akaniambia bwana, huyu mtoto wako ana roho moja nzuri, kwa hiyo mimi Mungu kanirudisha tena na nataka huyu awe kama mdogo wangu. Akanipa dola 700 pale, ndio tukaanza sasa urafiki.
Ukaribu zaidi.
Ukaribu. Baada ya ukaribu, yule jamaa akaja akaumwa. Alivyoumwa sasa, alivyonyanyuka ndo akampata Diamond, kwa sababu yule jamaa naye alikuwa anakaa Tandale. Kwa watu wa Tandale wote wanamjua. Alikuwa anaitwa Papa Misifa. Ndo akaletea tena Diamond.
Diamond kwa mara ya pili.
Nikamwambia bwana, mimi namjua huyu. Huyu mtoto wa Kariakoo. Nikamwambia bwana, mimi nataka sasa huyu nimtoe, unasemaje? Nikamwambia huyu mtoe. Akasema umesikia hadi Mr. Blue kasema. Sasa mimi nakutoa. Ndo akaanza sasa kurekodi naye ngoma zake nini. Alivyorekodi naye akaja na ngoma ile. Nenda kamwambie, wakaja nayo home.
Ya Mbagara ile.
Nenda kamwambie kabla Mbagara.
Yaani kamwambie Kabla Mbagara.
Akaja nayo. Alipokuja nayo akaniambia bwana, sisi kwa sababu ndo tunaanza, hatujui sisi tunaenda TV gani kupeleka ngoma wala hatumjui mtu yoyote. Nikamwambia basi tutendeni, mimi nawajua wadau. Kwa hiyo nakumbuka tulitoka pale kwangu, walikuja bila gari, na mimi kipindi kile ndo nimevurugwa kama nakwambia, niko kwenye maisha ya bangi nini, msela mwingi.
Ikabidi wachukue bajaji. Dogo akasema da, atapanda bajaji. Nikamwambia usijali tunapanda. Umeona? Tukapanda bajaji. Tulipopanda bajaji tukaenda mpaka East Africa TV. Tulipofika East Africa TV pale kuna jamaa mmoja pale, sasa hivi sijui yuko wapi yule jamaa. Umeona bwana? Nikamwambia bwana, huyu mshikaji wangu aitwa Diamond, kwa sababu Diamond mimi nimemzidi mwaka mmoja.
Hivi DJ Wallen unamkumbuka wa Clouds?
Hapana.
Umkumbuke?
Hapana.
Kuna DJ mmoja anaitwa DJ Wallen.
Alikuwa anapiga kipindi gani?
Kipindi cha Bongo Flava Clouds, kipindi fulani hivi.
Inawezekana, unajua kitambo wana wengi, afu unajua tena ile mwingine unamjua kwa sura.
Aha.
Basi kwa hiyo nikampelekea nyimbo yake pale na ndo ikamtoa. Ina maana mimi nimeikabidhi mimi kwenye TV nyimbo yake. Nenda kamwambie, ndo nyimbo yake ya kwanza kabisa natoka kwenye sanaa. Na hicho kitu mpaka leo nikikutana naye huwa ananikumbusha, na ndio kitu ambacho mpaka leo hii nikikutana naye ni mpaka tumefanya ngoma nyingine Mapozi, sababu toka kipindi kile tunaheshimiana. Umeona, akaja kuwa mtu maarufu, lakini hajawahi kunivunjia heshima, hana dharau, mtu mzuri.
Ni mtu mzuri,
Umeona, na imetokea show zake zote kanichukua, au sio bwana? Hata leo hii ikitokea kazi yote lazima nitafute, kama kuna upenyo lazima niweke, bwana kaka, ingia naye hapo.
Pita hapa
Kwa hiyo huyo wa kwanza. Wa pili Alikiba.
King Kiba.
Alikiba watu wengi wanajua nyimbo yake ya kwanza ambayo ndio imempa umaarufu inaitwa Maria, ameshirikishwa na AB Skills. Ni nyimbo ambayo mimi kuna mchango wangu mkubwa sana, kwa sababu walimuamini, lakini pale studio nakumbuka alivyofika alitetemeka sana.
Alikiba. Lakini kabla kuendelea katika wasanii nadhani wa kibongo, hata Alikiba mimi namkubali kusema kweli. Alikiba ni mtu, yani sijui ni mzungumzieje huyu msanii, yani Alikiba ni mtu nomo sana. Unajua Alikiba sometime naweza nikampigia simu, ikaa simu naita kabla asipokee, lakini baadaye akija akiona simu atanipigia, vipi shwari.
Ni mtu noma. Ndio.
Na nilishawahi kwenda kuonana naye Alikiba kuhusiana na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, nikampigia simu Alikiba nikawa mimi nina shida kufanya kipindi katika TV yako, na akaambia basi njoo siku fulani tuonane. Na kweli nikafika pale Crown TV, nikaenda nikaonana naye, akaniita ofisini juu, tukapiga story na mwisho akanikabidhi kwa manager, akaniambia bwana, sisi tuletee video zako za shooting, lakini ziwe zina 4K hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nilipata channel hiyo kwa Alikiba na namshukuru pia, lakini nisema sijaenda bado mpaka leo kwa sababu ya vifaa mtu huna, kwa sababu unatakiwa shooting kwa kamera na vitu kama hivyo, vitu vikubwa vikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo nikashindwa kwenda, lakini ninamzungumzia Alikiba kwamba ni mtu ambaye ni mtu ana roho nzuri kusema kweli, ni mtu wa watu na ni mtu asiyekuwa na majivuno, yuko simple yani.
Mtu wa watu. Yuko simple. Kwa hiyo watu wengi, ila hao ni baadhi ya watu ambao tulianza kufanya kazi wakiwa wao bado hujajulikana, lakini mimi nishajulikana, lakini nilitumia support yangu japo kidogo kwa wao kufika pale.
Kwa boost.
Wengi sana wapo, wengi sana.
Mimi naona kwa leo tuishie hapa, au una zaidi labda?
Tufunge hapo. Mimi kama nilivyokuambia, mimi nina mengi, lakini ni mpaka unitekenye.
Unitekenye.
Ukinitekenya ndo nacheka.
Sawa sawa.
Ila na mengi.
Basi inshallah next time tutakuja tena, nitaweza kuandaa maswali ya watu ambao wataweza kuuliza kwenye kipindi, nitaandika na nitakuwa naweza kukuuliza ili mradi ili uweze kuongea ufunguke zaidi, kwa sababu kama unavyosema wewe huwezi kuhadisia kama kina Raskajola, kina Steven Seagal, season zile ndefu sana zile.
Tutakuja tena kwa sababu wewe Asante sana. Nashukuru sana. Mimi vile siwezi. Ya zile balaa. Lakini kama kutakuwa kuna maswali au tumekuwa tunarusha live afu watu wanauliza maswali au kwa sababu kuna comment chini hapo, kama kuna wadau wanaweza wakawa na maswali yao, tuwaruhusu wao waulize, alafu wewe utayakopi, ukija mimi unanikabidhi.
Lakini Bwana hapa.
Kwa sababu hapa ni nyumbani na wewe tuko majirani, ni basi nitakuja nitawajibu.
Basi inshallah msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube ni Bab Seif pia, na namba yetu ya simu ni 0713 21 24 34. Hiyo namba yetu ya Tigo. Namba yetu ya Voda ni 0756 21 24 35. Lakini nilikuwa nikuombe kitu kimoja Mr. Blue, kwamba Nilikuwa nikitamani, nitaka niongoze kitu hapo nilikisahau, nilitaka nikisema lakini nikasema nitakumbuka baadaye. Nilikuwa natamani sana kufanya interview na sema ndio hivyo sasa hivi jamaa yule Dudu Chidi Benz.
Chidi Benz yupo sasa hivi kwenye uangalizi fulani, na kama mwezi wa 5 ndio maana hawamuoni watu.
Chidi Benz Uangalizi.
Na sisi ndugu zake tunajua kwamba ila sasa hivi amerudi, yuko salama, amenenepa na afya, ameacha mambo yote yale.
Yuko nomo,
Kwa hiyo kwa sababu hapa ni nyumbani, basi mimi nitafight sana nikukutanishe naye. Najua ana wadau wengi sana,
Kumkutanisha naye tutapata kumhoji, kutueleza jinsi alivyoacha story yake ya maisha ya muziki mpaka kuingia kwenye madawa na kutoka, ili tuwafundishe watu wengine, ndugu zetu ambao wanakuja kwenye kipindi cha sanaa hiki.
story yake na yote, hamna shida, hamna shida, nitapambania hilo, nitapambania hilo, hamna shida, toa shaka.
Basi kwa leo tunaishi hapa, msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment. Kwa leo tunasema alamsiki, muda ni.